Priska, karibu.
Naam. Asante.
Hebu mwambie msikilizaji wewe unaitwa Priska nani?
Mm.
Alafu tupe historia kidogo ya kuzaliwa kwako hapa Dar es Salaam.
Mm.
Wewe ulizaliwa hapa hapa kama Asha au wakuja kami eh?
Mm.
Maana mwenzenu mimi nimezaliwa Kisarawe. Kwa hiyo mimi Dar es Salaam mgeni kusema za kweli.
Ah, okay.
Wakuja.
Mimi nimezaliwa Magomeni Mwembe Chai.
Mm.
Umeona? Ndio maana umegwaduka shoga yangu.
Wacha. Hey.
Hapo Priska unaishi Magomeni?
Mimi naishi Kinondoni.
Unaishi Kinondoni.
Kinondoni.
Ndio maana Asha kagwaduka. Wewe umezaliwa Magomeni shoga. Ai.
Mtoto wa Magomeni.
Ndio maana yani kiko yani vimacho yani viko juu hivi unafikiri
Korofi.
Asha, Asha shogangu umezaliwa Magomeni?
macho yana bliki bliki.
Yeah, Magomeni Mwembe Chai.
Magomeni Mwembe. Ah, ndio maana.
Hapo Mwembe Chai mama yangu. Nyie ndio maana vijora vinamkaa sana.
Ila ai nyie.
Ila vinampendeza.
Ndio vinampendeza.
Vinampendeza. Vinakupendeza sana ndugu yangu.
Priska wetu, hebu tupe historia ya kuzaliwa kwako kidogo. Ehe, watu wakufahamu watafurahi. Unajua tumekutangaza dunia nzima. East Africa TV tumekutangaza, yani East Africa Radio tumekutangaza. Yani hapo wewe ulipo wewe ni superstar.
Kwenye mitandao ya kijamii huko na kwenye website.
Platform zote, yani wanakujua.
Yeah.
Sasa hivi tukishasema Priska wanajua Priska Mwenga mshinde.
Mwenga. Yule mshindi wa pili wa chipishi la chapati la Kinondoni.
Ehe, umeona?
Yeah.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana Darita.
Ehe.
Majina yangu kamili naitwa Priska Eliuta Mwengwa.
Kumbe ni Mwengwa.
Ehe.
Mwengwa sio Mwenga, hapana,
Sio Mwenga, Mwengwa.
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 Ehe.
Okay.
Ni katika familia ni mzaliwa wa mwisho katika watoto watano, ni mzaliwa wa mwisho.
Kama mimi.
Ndio.
Wanaitwa Mziwanda.
Mimi pia.
Ndio, ndio. Baba na mama wapo?
Baba na mama wote wapo.
Wow. Wapo wapi wao?
Wapo Iringa.
Iringa. Iringa East Africa Radio tunasikika. Naamini walikusikia siku ile.
Hapana, sikuwapa taarifa.
Tunasikika. Au tutakuja huko utuambie kwa nini.
Sikuwapa taarifa.
Tutakuja utuelezee kwa nini ukitaka kuwapa.
Sikuwapa taarifa kutokana na sababu silikuwa juzi. Kwa hiyo zile ubize ubize ubize. Lakini nadhani ndugu zangu hapa nilipo wananisikia.
Ndio. Okay.
Lakini hamna hata ndugu yako mmoja ulimpa taarifa, jamaa mimi naenda kushiriki.
Wapo wananisikiliza sasa.
Ah, okay. Ah, okay.
Na wananiona.
Sawa.
Sawa sawa.
Katika watoto watano mimi ni mtoto wa mwisho.
Sawa.
Ndugu zangu wote wako mjini, ambao wako kijijini ni wazazi wangu tu.
Sogelea kidogo mic alafu utoe sauti wa kusikia vizuri.
Ambao wako kijijini ni wazazi wangu tu.
Okay.
Nao walikuwa mjini, lakini baada ya kustaafu makazi walirudi
Ah, okay.
Sawa sawa.
vijijini kwao.
Ndio. Ehe, una watoto, familia?
Familia ninayo.
Ehe. Tuambie kidogo kuhusu familia yako.
Namshukuru Mungu. Mungu amenipa neema, watoto wazuri wa kike.
Wacha kama mama yao.
Wangapi? Watu wangapi?
Wazuri wawili.
Wow. Na siku ile walifurahije sasa?
Walifurahi tena yani sana sana.
Shemeji alifurahije shemeji? Wow.
Lakini alikuwa mwenyewe siku ile.
Kwa kweli siku ile nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu yoyote, kwa sababu ninamshukuru Mungu, nilikuwa naamini kwamba nitapita.
Kwa nini? Ehe.
Nilipopita 5 nikajua kama Mungu kanipitisha 5, hata hii kwenye 2 nitapita.
Siwezi kukosa kiwanja.
Ehe.
Siwezi kukosa kiwanja, kwa sababu nilikuwa naamini.
Mhm.
Unajua ukiwa na imani unashinda, ila ukiwa na hofu
Oh yeah.
Yeah, utashindwa.
huwezi kushinda, utashindwa.
Mhm.
Lakini mimi nilimwambia Mungu, mimi nakuachia wewe. Mimi sikushinda kwa akili zangu, bali ni Mungu.
Wow.
Yes.
Wow. Nimeipenda hiyo.
Asante.
Ehe. Mama Lishe, shughuli zako unazifanyia wapi na ulianza kujishughulisha na hizi shughuli toka lini Priska?
Hizi shughuli bwana nilianza niseme kama huu ni mwaka wa 3.
Okay.
Okay.
Nipo Kinondoni hiyo hiyo nafanya hizi shughuli.
Okay, na unapika nini hasa?
Yaani napika tu kama kawaida, ugali, wali, pilau, vitafunio vya aina zote.
Eh? Ehe. Ehe. Hii chapati unaipikaga au siku ile tu pale?
Hapana, naipika.
Okay.
Mimi ni mtaalamu sana ya kupika chapati.
Wa kupika chapati. Hatari. Na ndio maana ukawa namba 2. Sema Sara Zile chapati za viazi zile. Na wewe ungekuja na chapati za mtindi.
Ubunifu fulani hivi.
Yaani majaji wangekoma. Ungepika chapati za mtindi.
Chapati za mtindi. Wewe sasa.
Nakwambia.
Sasa mimi hilo nilikuja kujua kwa kumbe unaweza ukatembea na zana zako. Hilo nilikuwa sijui.
Mbona tunasema hapa shosti wangu mara nyingi?
Mimi nilikuwa sijui.
Kwani wewe ulisikia wapi hizi taarifa ya kwamba kuna mashindano ya kupika mama lishe ya Kinondoni siku ile pale kwenye viwanja vya Mwinjuma, ulisikia wapi au nani alikwambia?
Lakini yani kwenye hizi habari mwaka jana nilisikia kuna mama mmoja alishinda Kigamboni.
Yeah. Yeah.
Yeah, Rebecca.
Ehe, Rebeka Ngonyani alishinda mwaka jana.
Rebecca ndio.
Kwa hiyo ile nikaitamani, nikavutia. Nikasema na mimi ipo siku moja. Lakini hii nimechelewa kuipata. Unajua nilipata kwenye matangazo wiki hii.
Oh.
Lakini hata hiyo ya juzi nilishtukiza nikasema ngoja niende, ngoja nijaribu.
Ndio.
Lakini ile nikawa nasema niende, kitu kinasema usiende, lakini nikaamua kunyanyuka.
Yeah.
Lakini
Wakati huo niende nisiende, ulikuwa kwenye eneo lako la kazi ama ulikuwa uko nyumbani sasa?
eneo langu la kazi, niende nisiende. Ndio maana hata hivyo nilikuja peke yangu, ni kwa sababu nilikuwa ghafla.
Ah, ulifanya maamuzi titipotaki. Lakini ni wewe mwenyewe umeona sasa kitu, unajua Asha najifunza hapa. Mama lishe they are too much busy, hawafuatilii, hawasikilizi TV, eti
Ni kweli kabisa. Ni kweli
Nikuelewa.
kusikiliza TV tena.
kabisa.
Akuangalia TV, awasikilize radio.
Hawaangalii TV, hawasikilizi radio. Sasa kuna vitu vya maana kama hivi
Ni kweli.
Unakosa.
vinawakosa.
Yeah.
Ndio nimejifunza vitu vingi sana kumbe TV bwana za kuanga. Hata kama ukiwa bize, sehemu yako ya biashara, hata redio tu iwepo.
Radio, radio iwepo. Yeah. Kuna habari za msingi sana zinakupita.
Na sio tu radio, East Africa Radio iwepo.
Ni kweli. Yes. Ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Kwa mfano ungejua kwamba ninaweza nikajiongeza kama alivyojiongeza Sara, wewe ungepika chapati za nini?
Yes. Yaani chapati za mayai.
Za kusukuma lakini za mayai.
Unaweza ukachanganya mayai ukasukuma pamoja, alafu ukafanyaje? Au ukaweza ukaya nani pembeni.
Yeah.
Ukishai nani vile unaweka na yai lako juu, ukaigeuza, na huku ukishaigeuza unaiweka unaitoa. Na inakuwa ni nzuri sana.
Oh. Haya ndio mama ambayo tutakiwa tuyaone siku ile.
Oh, alafu mayai yapo kutoka Poa Supermarket.
Sasa mimi hiyo nilikuwa sijaipata hiyo.
Mbona yalikuwepo mayai siku ile pale?
Hata hii ya viazi nilikuwa sijaipata.
Sasa kuanzia leo East Africa Radio hiyo best friend wako rafiki yangu. Ili fursa kama hizi zisikupite. Kwa sababu ungesikiza kila mara tunasema njoo na vifaa vyako tunataja, lakini kama una udambu udambu unabeba kama alivyofanya Sara.
Nashukuru.
Na maana Sara ni msikilizaji mzuri sana.
Kama ilifanya Sara.
Yeah.
Ina maana ni msikilizaji mzuri mno.
Umeona sasa?
Yeah.
Na pale majaji walivyokuwa wanakagua, ndo nikasema si kuna kuwaga na ukaguzi. Wanaweza wakapita wakakagua, wakasema hivi ya nini?
Yeah. Hapana.
Ah, uliogopa sasa kwamba ningebeba udambu udambu labda ningetolewa nje ya wakati ndo wangekuzingatia zaidi.
Pia. Ndio inakubeba hiyo, yeah.
Sasa hilo mimi sikujua, nimekuja baadaye, kumbe huyu alibeba hadi viazi. Basi lakini namshukuru Mungu hata hapa nilipofikia.
Si haba.
Ni neema.
Mama mwenye nyumba
Ni kibali
Oh,
huyo.
nimepata.
una kiwanja chako sasa hivi.
Nina kiwanja.
Jamani, tutarudi tuendelee kuongea na Priska. Priska aliibuka mshindi wa pili kwenye msimu wa 4 wa Mama Lishe.
Kwa mama lishe
Tulianzia viwanja vya Mwinjuma, Mwananyamala katika wilaya ya Kinondoni, na tuliwashindanisha Mama Lishe kupika pishi la chapati.
ya chapati.
Yale anavyoongea very interesting. Sikujua. Kelele kaa zote. So kwa mbiu hiyo yaongeza bando. Priska, wow, tunafurahi tunapoendelea kufanya mazungumzo na wewe.
Naam. Nashukuru.
At least tumekujua Priska ni nani, tumejua kumbe tuna shemeji jamani, tuna watoto pia wawili. Hebu tuambie, hawakujua. Kwa hivyo tulivyokutangaza. Hivi shemeji akupigiwa simu kweli tunamsikia mke wako? Hebu tuambie, kaaga kweli huyu?
Amekuaga huyu.
Nimemuaga lakini hajui kama ni TV au redio.
Yani hawakumpigia simu. Ehe. Yeah, kwa hiyo ikawaje sasa alipozipata news?
Alifurahi sana.
Ehe.
Yaani alifurahi kwanza, hakuamini.
Ehe.
Akaniambia nionyeshe picha. Uzuri wake nilikuwa nimepiga picha nikamuonyesha.
Ehe.
Ndipo aliamini, kweli mke wangu.
Ehe.
Kweli, hongera. Sina cha kukulipa basi Mungu atakulipa.
Wow. Kwa hiyo Mama Lishe msimu wa 4 imenogesha penzi.
Sana.
Embo ongea
Penzi
Yeah.
kidogo shoga.
limechipua upya.
Ongea shoga yangu, ongea.
Mimi nakwambia, yani sasa hivi nabebwa.
Kivipi?
Nabebwa hadi kubebwa sasa hivi.
Chumba cha mwali.
Shoga usombi.
Sasa nabebwa.
Mama mwenye nyumba ana kiwanja chake.
Mapenzi yamezidi. Sasa hivi sasa umaskini.
Umaskini bye bye. Yeah.
Alafu ni wapi huko?
Chalinze niliko.
Chalinze. Sio huko, sio kwenu. Sio kwenu.
Ndio. Unamsimanga tena.
Dadangu hapa hapa. Ai.
Sio Chanika wala Mvuti. Chalinze.
Chalinze.
Chalinze Pingo.
Barabara kubwa.
Barabara kubwa ambayo wanapita watu wote.
Hatari hatari. Wow. Ulitegemea kwamba ungeshinda? Tuje sasa, eleza hisia zako ulipofanya maamuzi ukasema mimi naenda kushindana. Ulipofika pale uwanjani, kwanza ulifika saa ngapi na ulikutana na nani?
Kwa kweli nilivyokuja pale, nilikuja kidogo, nilichelewa, nikuta watu tayari washajaa uwanjani. Mimi nikakaa mwisho, muda wa mvua ule, nilikaa kule mwisho kabisa kule. Nilipofika pale, nilikuwa na hofu kidogo. Unajua ukiwa na Mungu Bwana, nikawa namwambia Mungu, niondolee hofu. Niondolee hofu.
Kilichokutia pia hofu kilikuwa ni nini?
Kilichonitia hofu,
Okay.
sijawahi kuingia kwenye mashindano ya chakula. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza, hicho ndio cha kwanza. Lakini nikawa namwambia Mungu, najua huku na kuelekea kutakuwa kuzuri, kwa hiyo niondolee hofu. Kweli nikawa comfortable tu, nikawa niko
Comfortable.
Comfortable.
comfort mpaka naongea na kukosea pia.
Bibi we.
Hivyo hivyo.
Lugha sio yetu hiyo.
We inahusu. Kwani walikulipia wao ada ya shule?
Basi we
Wakuache bibi miaka 100.
basi tulivyo kwenye ile tano bora ya kuingia kupika, nilijua tu nitachaguliwa kwa sababu nilikuwa na zana zangu zote na zingine nilizizidisha na kuzizidisha.
Wewe sasa.
Akawalivyokagua nikajua tu nitapita. Nikarudi zangu kukaa. Lakini
Ulizidisha nini? Maana ukuja na mayai, ukuja na viazi.
yani wao walikuwa wanaangalia, hawaangalii hivyo vitu. Kama una chuma kisafi, bakuli lako liko safi, yani vile vitu vya kutumia vile viko vizuri visafi, wao ndio walikuwa wanaviangalia. Kwa hiyo nilijua nitapita. Kwa hiyo hata nilivyoitwa sikushtuka, kwa sababu niliamini kwamba Mungu yupo.
Ulienda kununua vyombo vipya nini shoga yangu?
Hapana, usafi tu.
Unaona?
Okay.
Vyombo vyako ukiwa nao vile vya chakula unavyopikia, unatakiwa viweke kwenye hali ya usafi.
Usafi.
Ulikuja na nini na nini?
Nilikuja na flampeni, nilikuja na kibeseni, nilikuja na kitambaa, nilikuja na sponge, nilikuja na nini vingine vile.
Nilikuwa na hotpot.
Na hotpot ile ya chuma. Yes.
Ya, kumbe ile ya chupa ndo
Ndio ya kwake.
Ilikuwa ya kwangu.
yako. Okay.
Kwa hiyo nilijipanga. Kasoro tu ndio hivyo vitu muhimu kama udambudambu ule ndio nilikuwa sina.
Udambu udambu yule.
Lakini nilikuwa vitu kama vya kukaa jikoni, nilikuwa ninavyo.
Wow.
Mashallah.
Bye.
Na hivi vitu vyako ulivipata saa ngapi? Ulivipata usiku wake ama asubuhi?
Kwanza tujue kama ulilala.
Asubuhi nililala, lakini nilipofika saa 10 usingizi ukapotea.
Ulilala kweli?
Nawaza kule niende au nisiende.
Au nisiende.
Lakini kuna roho iliniambia nenda. Na maana unajua huwa tunamsikiliza yule aliye ndani Nenda.
Yeah. Yeah.
Basi nikapata nguvu za kunyanyuka tena, nilichukua bodaboda mbio. Japokuwa nilikuja kwa kuchelewa, lakini niliwahi, nilisikiliza matangazo na wenyewe mlivyokuwa mmedamshi namna ile.
Wewe.
Kuhamasisha.
Ukaja pale unasema Asha ndo nani? Yusta nimuone leo.
Huyo
Chualo nimuone.
Huyo Chualo yuko wapi?
bonge, huyo bonge.
Nimuone, namsikia tu. Ngoja nimuone. Huyu mtu mwenyewe mwembamba. Nilikuwa najua bonge ya mtu.
Kwa sababu ya sauti, actually Rita, watu wengi wanafikiri kwa sababu ya uzito wa sauti yako.
Haiwezekani.
Wanahisi huyu ni bonge la mtu.
Yeah. Mwenzangu, labda ningekuwa nafanya DADAZ.
Yeah, wangeshakuzoea kwa sababu wanakuona.
Yes, kidogo ange yeah. Lakini mtu akinisikia hivyo hapo anajua minyama kama yote. Kumbe
Kumbe mwenyewe mashallah Mungu kampa kishefu chake.
ai mie tena.
Kidoti chodoni kwa size yake.
Kitumbo chake huko.
Oh. I'm blushing jamani. Sawa sawa. Sasa ndio Vikapita vya kupita, mkaitwa tano bora.
Mm.
Wanasema sikushtuka kwa sababu nilijua nilishajipanga.
Mm.
Sasa pale
Mm.
Walipobaki wawili tu pale.
majaji pale waliposema sasa tunaanza kutangaza mshindi, hebu tuambie kuanzia watano, wanne, watatu, wewe ulikuwa una hali gani tutakaporejea?
Mpaka ulipofikiwa
Tukupe mchapo saa 4:44. Jamani, tuko na Mama Lishe, mshindi wa pili wa pishi la chapati katika viwanja vya Mwinjuma pale tukamuibua wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
chapati wilaya ya Kinondoni.
Mwenye kama unavyomsikia roho yake kwa watu, anasema Mama Lishe imeninogeshea penzi, sasa hivi nabebwa jamani, nabebwa jamani, naogeshwa mie nyie wale masingo jamani, mna komenti wapi?
Wewe sasa. No comment.
Hatari hatari. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza naye, na wakati tunaendelea kuzungumza naye tukukumbushe Mama Lishe ambaye unatusikiliza. Chonde Priska, tulifahamiana na wewe?
Be. Hapana.
Tulikujua mama?
Hapana.
Tulikuomba chochote?
Hapana.
Tumeingia dili na wewe?
Yaani hapana kabisa.
Baada ya kutangaza wewe ndo mshindi wa pili pale, tulikufuata labda tukasema tugaie chochote?
Tupe chochote kitu.
Hapana, hapana.
Kweli tulipokufuata tulikuomba kitu gani?
Kweli kabisa.
Mimi nakumbuka tulipokufuata tulikupongeza, tukakuomba uje kwenye kipindi.
Ndiyo, ni kweli.
Right or wrong?
Ni kweli kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo jamani, Mama Lishe, acha kujibana bana, kujiweka weka nyuma
Mm.
Unajibania riziki unajua.
kama mpasuo kwenye sketi. Maana mipasuo zinakagaa nyuma
Ni kweli.
Ila siku hizi fashion inakaga hata mbele.
au kweli?
Sasa mpasuo unakushinda wewe.
Na kweli shoga yangu, mipasuo siku hizi yakata mbele.
Nakaa mbele.
Umeona eh? Haya, kama mpasuo siku hizi unakaa mbele. Haya wewe shoga yangu, acha kujiweka nyuma, acha mawazo mgando kwamba mimi pale wana watu wao. Priska huyu hapa alikuwa hatujui, ndo tumeanza
Mm.
Ndio leo hii ndo
Ndio
kufahamiana baada ya
tunaanza
tumeanza
kuibuka mshindi.
kufahamiana.
kufahamiana sasa.
Kwa hiyo changamkia fursa na wewe, tunakutana tarehe 11
Mm.
Mwezi wa 10, siku ya Jumatano.
mwezi wa 10. Yap, viwanja vya Zakie Mbagala.
Wilaya ya Temeke sasa hiyo.
Good, good, good. Na pishi ambalo tutashindanisha pale.
Kalimati.
Jamani, kalimati. Sasa wewe njoo na kalimati yako na sukari na chumvi, wenzako wanajiongeza. Ndio utakapojua ujui. Jifunze, si uangalie, pita Google huko, tafuta tafuta watu wanafanya, jisoma.
Mm. Mm.
Uelewa? Jifunze huko ili uje tuletee maubunifu pale.
Usikariri mambo.
Yeah, Priska mmejifunza kitu kutoka kwa Priska.
Yeah.
Anasema najuta. Yumkini angechukua na angejua kwamba anakuja na udambu udambu.
No.
Hakuwafuatilii. Wewe njoo na udambu udambu wako pale, tunataka kalimati bora.
Ruksa
Jana Sara alisema sio kalimati, pika kalimati ambayo ni bora.
bora.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Mama Lishe wote wilaya ya Temeke, na haya mashindano sasa hivi tunawaambia tu wapi tunakutana. Hatuna maana ni Watemeke tu.
Haijalishi unatokea wapi kweli. Kama unatokea mkoani, sijui Iringa, Morogoro, sijui Zanzibar, wapi huko.
Yeah, haijalishi. Wewe tu.
Wewe tu kama unatokea wilaya zingine pia ruksa karibu.
Yeah.
Usisahau vifaa vyako jamani, eh? Vifaa vyako vya kupikia kaimati uje navyo, lakini unga, mafuta, sukari, iliki kama unataka chumvi, vyote utavikuta pale. Mafuta ya kula, vyote utavikuta pale kwetu.
Yep.
Jiko sisi pia tunatoa.
Yep.
Kwa hiyo wewe njoo na vifaa vyako jamani vilivyokamilika, ndio vitakufanya pia uingie kwenye nini?
Yeah.
Kwenye huu mtanange huu wa kumtafuta mshindi bora wa kupika pishi la kalimati.
Na umemsikia Priska anasema visafi.
Yeah, usafi unazingatiwa.
Umeelewa?
Yeah.
So unakuja na beseni pale ukaingia kalimati, yani lina ukoko ukoko.
Yeah.
Kuna majaji pale, sisi sio majaji, wapo majaji wanaokukagua.
Mm.
Sawa wapenzi, see you Jumatano ijayo tarehe 11 maeneo ya viwanja vya Zakiemo.
Yeah. Yeah, Mbagala.
Ongeza bando.
Happy wetu Priska.
Mm, niambie. Niambie Darita.
Priska wetu sie tunajidai naye.
Mm. Mm.
Tulikuuliza, je, pale sasa ndo msha nini majaji wamewapa zile dakika 60 zenu?
Mm.
Maanake msikilizaji walipewa dakika 60 za kupika chapati 10 10.
Pika 10.
Kwanza ulimaliza 10 zote?
Nilimaliza na zilikuwa chapati 11.
Ulimaliza dakika ngapi?
Dakika ya karibia ya mwisho.
Karibia ya mwisho.
Mm.
Chapati 11 lakini ameongeza.
Jamani.
Mm, zilikuwa chapati 11.
Okay, good.
Mm. Mm.
Haya, ndo amewaambia sasa, nendeni mkakae, tunaanza kuwatangaza washindi. Hebu tuambie hali yako ilikuwaje? Na nilikuona ulikuwa umekaa mbele kabisa yani.
Yaani
Alafu mikono kwa umeweka hivyo hivyo. Hivyo hivyo walikuwa wamekunja hivi mikono.
nikwambia Rasha.
Yeah.
Nilikuwa sina hata wasiwasi. Yaani mimi naongea ukweli kabisa mbele za Mungu. Unafikiri? Yaani nilisema hivi, kwa lolote niko tayari.
Niko tayari.
Lakini kusema eti niwe watano, hapana. Nilikataa.
Alikataa hiyo.
Lakini nilipofika mtu wa pili, nilitika ni mimi.
Oh.
Hata tulipotoka pale mbele sikuwa na wasi, nilijua mimi wa pili.
Kwani ulimuona mwenzako,
Kwa nini?
Yeah, sikuona.
uliona ule udambu wake? Okay.
Basi tu roho wangu aliye ndani yangu. Mimi nimeokoka.
Alikwambiaje?
Mimi nimeokoka.
Oh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nimeokoka.
Amina.
Au niamini? Mlokole aliyechangamka.
Nakuamini.
Ati au niamini. Kwa nini sasa usiaminike?
Wewe waamini?
Hebu tuambie.
Unafikiriaje? Unajua mimi nikiwaambiaga watu nimeokoka toka 2002.
Yeah.
Yaani hawaaminiki. Toka 2002.
Hawaamini.
I'm serious. Sasa ukiniangalia sasa mlokole gani jamani?
Ah, si kazi. Kazi.
Mlokole sheno.
Mlokole anachamba.
Mlokole kope. Mlokole la chama. Wewe acheni je. Mnataka nianze hapa? Haleluya. Bwana asifiwe. Mnachokitaka. Mnipishe mie. Ndio Priska, tuendelee.
Basi kwa hiyo unajua ukiishi kwa imani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini watano hapana, watatu hapana. Nilisema hapana. Lakini nilipofika hata tulivyotoka mbele, sikuwa na wasiwasi, nikasema mimi lazima nitakuwa wa pili.
Oh.
Nilijijua kabisa, Mungu wangu ni shahidi.
Wow.
Yes.
Nimependa hiyo. Ehe, kwa hiyo pale majaji wanaongea ongea na nini unawaangalia tu.
Mimi najua nafasi yangu.
Wow.
Alafu hata yule unajua yule jaji wa alikuwa amevaa t-shirt ya blue, alivyotoka akasema ni huyu, moyo ukasema roho silisema.
Kutoka KITM.
Kwa hiyo naye japokuwa alifanyaje, ilikuwa kama amesema si
Kama marudio tu.
Amechenga hivi.
wewe, lakini mimi tayari nilikuwa shajua. Kwa hiyo yala sikushtuka, kwa sababu mimi aliposema chapati za viazi,
Yeah.
Ukajua sijapika mimi.
nikasema sio mimi, kwa sababu mimi sikupika na sikujua kama kuna vitu kama hivyo unatakiwa uvibebe.
Yeah. Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunaongea umeridhika au unataka kwa nini sijawa wa kwanza?
Yani wala hapana, hapana.
Wamenionea.
Wow.
Mungu ndo kataka uwe hapo, utafosi vipi wakati Mungu ndo ametaka uwe hapo?
Wow. Jamani nyie.
Hiyo hata hiyo uliofikia ni neema, kwa sababu kuna watu ambao waliondoka pale wanalia.
Yeah.
Wewe umekuwa nafasi ya pili, afu umepata na kiwanja, afu umepata na gesi, jiko, mafuta, sijui huyu
Maharage. Hebu taja zawadi zako zote.
Mungu akupe nini?
Taja zawadi zako zote.
Nilipewa kitu cha kwanza, nilipewa mafuta.
Kutoka Togabe ya
Ya
Yes.
kupikia.
kupikia ya alizeti.
Yes, ya alizeti, nikapewa gesi mtungi.
Yes.
Kutoka Kamgas.
Kutoka Kamgas.
So uko empty, una gesi
Umeja asante.
Nyie.
umejazwa.
Nyie.
Haki ya Mungu.
Hatari, hatari. Hivi wao kupata jiko la pleti mbili kutoka Eco
Jiko nilipewa.
Mbili kutoka Eco Africa amepewa.
Africa.
Nilipewa.
Yeah.
Wow.
Yes, tulipewa unga.
Unga ugali.
Super sembe kutoka Togabe pia.
Super sembe, yes, tulipewa.
Togabe. Ndio.
Na ngano nilipewa.
Garden Home Store kupata zawadi?
Amepewa
Good.
Yes, na sabuni za chooni.
kutoka Dolukudo.
Ya, kutoka Mlokudo ya.
Yeah.
Alafu sasa nimwambie Mungu hapana, na
Chai bora pia
Chai
chai
ulikuwa package.
bora
bora.
Nini kwa sababu ulikuwa mfuko mtu ambaye ndani
ya.
Yes.
kulikuwa kuna nini? Kwenye ule
Shoga.
Kulikuwa na vile vitu vya tomato vile, tomato chupa mbili kubwa, alafu kuna zile pilipili zake zile vichupa vitatu, pilipili kali, hii nini wanaita hii, yani kama kiembe fulani hivi.
mfuko wa chai bora. Asante. Aina ya pilipili mango
Mango piko ile.
Mango piko.
piko, okay.
Sasa na majani ya chai paketi kubwa.
Na majani ya chai.
Ai.
Alafu tena niwaambie Mungu hapana, umenionea.
Sasa kiwanja chetu mbona umekiacha?
Kiwanja mkataba natembea nao.
Ai, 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 ai.
Alafu pia amefunguliwa account na
Yes.
Yes, hebu waambie na hiyo.
CRDB Bank. Yeah.
Nimefunguliwa na akaunti ya CRDB, lakini japokuwa bado sijakamilisha, nikitoka hapa ndo nampigia simu napitia.
Una. Na walisema wanawaingizia maokoto ya kuanzia.
Imagine. Na account amefunguliwa bure.
Yes, wanasema wanatuingiza kaunti bure, maokoto ya kuanzia bure. Alafu tena umwambie Mungu eti hapo umenikosea, ungeniweka namba 1.
Imagine. Sio kweli.
Hapana.
Oh, I love you, Priska.
Asante, nami pia nakupenda Rita.
Oh, thank you, baby.
Sasa hapo kwenye ile account ya CRDB, shoga yangu, faida zako mdogo mdogo unazihifadhi, ujenge Chalinze.
Yes. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Bado
Site lini sasa kwenda?
Site ni kesho Jumamosi.
Unaenda zako, unaenda kuona sasa kiwanja chako.
wow, yeah.
Naenda kuona kesho.
Rasmi aliyokabidhiwa.
Shoga, shoga.
Tunapitia kwanza pale kwa Ubungo, tukitoka pale ndo tunaenda nao. Yes.
Wow, unaenda peke yako?
Hapana.
Tunaenda na Sara.
Unaenda na
Lazima niende na mume wangu.
Wa ubani. Rita, kwa sababu uko peke yako, wewe unajiwazia wewe tu jamani.
Ndiyo mama lishe. Tunasema mama lishe msimu wa 2023 kijasiri zaidi.
Kijasiri zaidi.
Una raha.
Nina raha.
Waambie Watanzania vile unajisikia kutoka moyoni.
Yaani Watanzania ninachowaambia, msikate tamaa.
Yaani mwe mnaangalia, mwe mnasikiliza sana East Africa Radio, muangalie na TV, East Africa TV.
Habari ndio
Yaani kuna mambo moto
Oh.
michongo ya maana.
moto, michongo ya maana. Angalia wanavyotuinua wanawake,
Oh.
Yeah.
mama lishe.
Maua yetu
Jamani, jamani, mwe mnaangalia tarehe 13 kuna shindano lingine,
tarehe 11 mwezi wa
11.
11 11
10 Mnara Temeke
Tena ongea na mama
mwezi wa
pale Mbagala
lishe,
10.
Nzekem.
waambie.
Mama lishe, mjitokeze kwa wingi, mkapike kalimati, beba na yale manjonjo yako yale uchanganye mle, ruksa wanawaruhusu.
Wakapige kalimati. Yeah, ruksa ruksa.
Usiache kama ulivyoacha wewe.
Yeah, yani nilijuta, lakini nilijuta, lakini pia nikasema Mungu asante, potelea mbali, kwa sababu pale nilikosa freezer tu, lakini
Kwa kutokujua lakini yeah.
Ndio.
vitu vyote ni sawa, freezer tu, lakini pia nilitamani na mimi ningelipata.
Yeah.
Ningezidi kuongezea thamani. Yeah, uko sahihi.
Jamani, tunakupenda.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa East Africa Radio. East Africa, umeongea na Watanzania, umeongea na Mama Lishe, unaiambiaje East Africa Radio hasa kipindi hiki cha Mama Mia, kampeni hii
Na TV.
Yani
tuliyoianzisha? Yeah.
mimi ninachowaambia East Africa Radio, tunawashukuru sana kwa kuanzisha hichi kipindi, maana kuna wengine ambao hawana TV, kuna wengine ambao wana redio, wanasikiliza kwenye redio hivi na kwenye TV mnatangaza habari sisi ni redio tu, redioni tu.
Sisi ni radio tu. Mama Mia iko redioni tu.
Basi ninawashauri waendelee kusikiliza Watanzania, yani nawaambia waendelee kuisikiliza Radio East Africa, kuna mambo moto.
Yeah. Yeah.
Na pia East Africa nawapongeza kwa hili ambalo wanalifanya, maana wanatuinua sisi ambao tuko kwenye viwango vya chini.
Yeah, kuongezea thamani
Wanatuongezea thamani nasi tuonekane ni wa maana.
Ndio.
Maana unajua mama ntilie unadharaulika sana,
Mama Lishe.
na malishe
mama lishe unadharaulika sana, lakini watu hawajui hii
Ndio.
muhimu wenu
wanayedharau. Kuna mtu ambaye hajala nyumbani kwake. Hivi kweli unaweza ukatoka wewe toka asubuhi unafanya kazi, kwa mfano unatoka bila kula, bila kula huli chochote.
bila kula.
Kwa hiyo Watanzania ambao wenye uwezo wao wasiwadharau mama ntilie, mama lishe, kwa sababu wao ndo wanaofanya, wanakoenda huku tembea huku na huku wanapata ulaji.
Mama Lishe. Wow.
Basi mimi nawashukuru sana kwa hii huduma mlioianzisha. Mungu awabariki.
Amina.
Rita, nashukuru kukufahamu zaidi dadangu.
You're welcome, baby.
Asha pia nawashukuru, niliwapenda toka siku ya kwanza, niliwapenda sana.
Yeah. Oh, thank you so much. We love you too so much.
Karibu.
Asanteni sana.
Msikilizaji, huyo ndio Priska Mwengwa. Umemsikia, tumezungumza naye mengi, hisia zake jamani, kaumwaga moyo wake kama wote.